Utukufu zikurudie wewe.
Sifa na utukufu zikurudie wewe.
Asante Roho Mtakatifu kwa kunilinda wiki nzima, umenipigania, umeniwezesha, umelinda afya yangu, umelinda uchumi wangu.
Asante Roho Mtakatifu kwa kunilinda wiki nzima, umenipigania, umeniwezesha, umelinda afya yangu, umelinda moyo wangu.
Pokea sifa za moyo wangu.
Pokea sifa za moyo wangu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu.
Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyumba yangu.
Nami ninakuja mbele zako, ninaomba toba na rehema kwa yote mabaya niliyoyajua na nisiyoyajua, unisamehe kabisa, uniondolee uovu ulioko ndani yangu, uniondolee dhambi iliyoko ndani yangu, iliyoko mbele yangu, unitakase Bwana Yesu, uniondolee kabisa, niwe safi mbele zako, niwe huru mbele zako.
Nami ninakuja mbele zako, ninaomba toba na rehema kwa yote mabaya niliyoyajua na nisiyoyajua, unisamehe kabisa, uniondolee uovu ulioko ndani yangu, uniondolee dhambi iliyoko ndani yangu, iliyoko mbele yangu. Unitakase Bwana Yesu, uniondolee kabisa, niwe safi mbele zako, niwe huru mbele zako.
Ninakosa uhuru kwa sababu ya dhambi, ninakosa nguvu kwa sababu ya dhambi, ninakosa furaha kwa sababu ya dhambi.
Ninakosa uhuru kwa sababu ya dhambi, ninakosa nguvu kwa sababu ya dhambi, ninakosa furaha kwa sababu ya dhambi.
Lakini siku ya leo naomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, unitakase, unioshe kabisa, unirehemu kabisa, unisafishe kabisa, katika jina la Yesu.
Lakini siku ya leo ninaomba unisamehe, ninaomba unitakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani, iliyomwagika msalabani, unitakase, unioshe kabisa, unirehemu kabisa, unisafishe kabisa, katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wa rehema, umekalia kiti cha rehema, umekalia kiti cha msamaha.
Wewe ni Mungu wa rehema, umekalia kiti cha rehema, umekalia kiti cha msamaha.
Nimekujia wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu wa rehema, nisamehe siku kama cha tatu, kama sikosei, kipengele cha tatu, kipengele cha tatu.
Nimekujia wewe, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu wa rehema.
Tuliona mtu alivyo hekalu la Roho Mtakatifu, tukatafsiri vile ambavyo Roho Mtakatifu alitujalia. Leo pia tunaenda kuona roho tofauti tofauti zinaweza kuishi ndani ya mwili nje na Roho Mtakatifu. Nikisema roho tofauti, manake roho za shetani, manake roho nyingine pia inaweza kuishi kama vile Roho Mtakatifu anaweza kuishi ndani ya mwili wako, vivyo hivyo hata roho wa shetani anaweza pia kukaa ndani ya mwili wako. Nitaomba leo tuanzie katika Petro wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Utaruka ule mstari wa 5 tena wa 9 mpaka wa 12. Ningeomba tuanzie hapo.
Amen.
Anasemaje?
Kitabu cha Petro sura ya Petro wa kwanza sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Ndiyo.
Anasema basi wekeni mbali uovu wote na hila yote
Basi wekeni mbali uovu wote na hila yote
na unafiki na husuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa ya tamanini.
na unafiki na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga.
Nitarudia, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili,
Soma vizuri. Waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa,
ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu,
ili kwa hiyo mpate kukulia wokovu.
ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili.
Ikiwa mmeonja ya kwamba ndiyo,
Ikiwa mmeonja ya kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwenende yeye jiwe lililo hai.
soma vizuri, usisome kwa kupaniki, soma kwa utulivu.
Mwendee yeye jiwe lililo hai.
Soma, anza moja.
Amina.
Basi wekeni mbali uovu wote,
Wekeni mbali uovu wote na hila yote, na unafiki, na usuda na masingizio yote, na visingizio singizio kwamba nimefanya haya kwa sababu ya kitu fulani, nimefanyiwa haya au nimetenda haya, aliyesababisha ni fulani, nimejibu hivi kwa sababu fulani amenifanyia haya, nimekosa ibada kwa sababu nimefanyiwa haya, sijaenda kanisani kwa sababu ya kitu fulani.
na hila yote, na unafiki, na usuda na masingizio yote.
Wekeni mbali masingizio yote.
Yote.
Maiki yako inanitesa sana, sijajua umekokochoa wapi. Lakini na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyoghoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja kwamba Bwana ni mwenye fadhili, mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima.
Na usuda na masingizio yote, kama watoto wachanga waliozaliwa, sasa yatamanini maziwa ya akili yasiyoghushiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu, ikiwa mmeonja kwamba Bwana mwenye fadhili ni mwenye mwendee yeye jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Ninyi nanyi,
Ninyi nanyi, hiyo ndio pointi somo letu hapo ndio lilipo. Ninyi nanyi, twende,
kama mawe yaliyo hai,
kama mawe yaliyo hai,
mmejengwa mwe nyumba ya Roho,
mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho, mtoe matunda ya Roho, mtoe tabia za Roho, mtoe sifa za Roho zilizokubaliwa na nani?
ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zilizokubaliwa na Mungu,
Na Mungu. Nyinyi nanyi ni hekalu la Roho lililo takatifu, mtoe dhabihu za Roho. Sio maanake kama kuna dhabihu za Roho, pia kuna dhabihu za mwili.
Amen.
Kama kuna dhabihu za mwili, kuna dhabihu ya mwili mtu kujitoa kwa Mungu ambayo ni dhabihu iliyo sahihi. Lakini pia kuna dhabihu ambazo zinatokana na tabia za kimwili. Hizo Mungu hapendi tuzitoe. Anazopenda Mungu tuzitoe ni zile dhabihu za Roho, sema amen, ambazo zimepatikanika kwa kuenenda kwa Roho. Na hizo dhabihu zinatokea pale ambapo umetambua kwamba wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ukishajua kama mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, maana yake utaenenda kama Roho Mtakatifu anavyotaka, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yako. Kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, maana yake Mungu yuko ndani yako. Na kama Mungu yuko ndani yako, maana yake tutaanza kuona tabia za kimungu ndani ya maisha yako. Tabia za kimungu si tu upendo, sema amen.
Amen.
Si tu, unajua mtu akisema tabia za kimungu anataka ajishepu tu kwa namna ya upendo peke yake. Upendo ni miongoni mwa tunda la Roho, tena lililo kuu. Sema amen. Tabia za kimungu si tu uvumilivu. Tabia za kimungu si tu utii au unyenyekevu. Tabia za kimungu ni pamoja na kumiliki yale ambayo Mungu anayamiliki. Maana unakuwa ni mmiliki pamoja na Mungu kwa vitu vyake. Maana tunapotaka kumuona mtu aliyeokoka kwamba kweli huyu ameamini, huyu ameokoka, huyu yeye ni hekalu la Mungu ndani yake kuna roho ya Mungu, tunataraji kuona ahadi za Mungu zikiwa ndani yako.
Amina.
Sema amen. Tunataraji kuona maisha ya kimungu kwa namna ya vitu vikiwa ndani yako. Unajua watu wengi wa Kristo wanapokuwa wameokoka, sema amen, wanaona wokovu ni kupiga kelele tu kanisani.
Amen.
Baba, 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 toka pepo, pepe, pepe, jini toka. Ni zaidi ya kuomba. Kinachoonyesha kwamba kweli unatembea na Mungu ni pale ambapo tunaona ndani yako kuna vitu unavimiliki. Kwa hiyo ninapohubiria hili jambo, ninapofundisha hili jambo, nataraji kuona akili yako na ufahamu wako na change.
Si kwa namna ambavyo ulikuwa unatembea na Mungu, bali kwa vile Mungu alikuwa anataka utembee naye.
Amina.
Mungu anahitaji umiliki. Anahitaji uwe na kipato ya kiuchumi.
Amen.
Uwe na kipato ya kinini? Kiuchumi. Anahitaji kuona biashara zako zikienda vizuri. Anahitaji kuona ukiwa ushuhuda kwenye familia yako kwa namna ya kiuchumi, sio tu kwa namna ya maombi. Sio tu kwamba familia yako watapata vitu kutoka kwako kwenye maombi tu. Watakapoomba ndo fulani utuombee, ndo nasema mimi nategemea kwenye familia yangu. Wanakutegemea kipande kimoja, upande mwingine hawakutegemei, bado unakuwa mtumwa kwao. Ninyi ni nini? Ni hekalu la Roho nini? Mtakatifu. Amen. Twende.
Mmejengwa mwe nyumba ya Roho.
Mmejengwa muwe nyumba ya Roho. Maana yake mwili wako umejengwa. Amen. Yaani nataka nikufundishe kitu kimoja uelewe. Yaani wewe hapo kama wewe hauitwi mtu eti kwa sababu ya huo mwili. Sema amen. Unaitwa mtu kwa sababu ya roho aliyo ndani ya mwili wako. Kinachofanya tuseme huyu ni mtu ni pale ambapo kutakuwa na roho ndani yako ambayo huyo roho ndo anatuonyesha kwamba kweli wewe ni nani? Ni mtu. Pasipo huyo roho hatutaweza kujua kama wewe ni mtu. Tutaona kama wewe ni marehemu.
Amen. Amina.
Si umeelewa vizuri?
Amen.
Wewe ni marehemu.
He.
Kinachofanya mtu aonekane ni mtu ni pale ambapo ndani yake kuna roho.
Ndio. Amina.
Anasema wewe mwili wako ni hekalu uliyejengwa. Maanake mwili wako umejengwa. Ni jengo ambalo Mungu alikuwa analiandaa. Alipokuwa anafinyanga, anachukua udongo, anafinyanga, anachukua nini? Alikuwa anamuandaa ili aje akae mtu ndani ya hilo jengo.
Amina.
Ni mwili kama ni mwili bado halijatimia.
Amina.
Kitakachotimia kwamba ni mtu halisi ni pale ambapo Roho wa Mungu ataingia ndani yako.
Amen.
Akishaingia Roho wa Mungu ndani yako, utakapoanza kuona mambo ya kimungu, tunaanza kuona tabia za kimungu, tunaanza kuona tunda la Roho, tunaanza kuona maisha naenda, tunaanza kuona hatua kiuchumi, hatua kiroho, hatua kiafya, hatua kiuzao.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Tunajua kwamba huyu ana Mungu ndani yake.
Amina.
Haijitoshelezi tu kunena kwa lugha, haijitoshelezi tu kufanya maombi, haijitoshelezi tu kuhudhuria ibada.
Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Lazima ibada yako iambatane na kazi.
Amina.
Natarajia kuona nipate watu ambao wana mifugo, ambao hata ukienda kwake haumizi kichwa, maisha nitaishi vipi?
Amen.
Tunahitaji kupata watu ambao wapo kanisani ambao wana uchumi, ambao hata lolote kitokea tunasema tuna nguvu kama kanisa.
Amina.
Tunahitaji kupata watu ambao kiroho wanaenda.
Ndio. Amina.
Akiingia kwenye maombi anasema Yesu shuka, Yesu tawala, Yesu tamalaki, na kweli Yesu anashuka, kwa sababu wao ni hekalu.
Ndio. Amina. Amen.
Sharti Roho aje akae ndani yao. Lakini huyo Roho Mtakatifu ambaye sisi ni hekalu lake, sema amen.
Amen.
Sisi ni hekalu lake. Ndani yetu Mungu alitupatia Roho. Roho ambaye ni roho wa mwanadamu,
Amina.
ambaye kazi ya hiyo roho ni kuongea na Roho Mtakatifu, ni kusema na Roho Mtakatifu. Yule roho aliyoko ndani ya mwanadamu akikosa Roho Mtakatifu anakosa nguvu, anakuwa ni dhaifu, anakuwa hajiwezi.
Amen. Amina.
Kinachofanya huyu mwanadamu awe na nguvu ni pale ambapo roho wake ambaye ni roho wa mwanadamu, ambaye Mungu alimpatia mwanadamu, alipandikiza tabia za kiungu ndani ya hiyo roho, anazungumza na Roho Mtakatifu. Yaani roho wako anakaa na Roho Mtakatifu, anaanza kuzungumza, vinazungumza.
Amina.
Yaani Mungu anaongea kupitia roho wako na Roho Mtakatifu ndani ya mwili wako kama hekalu.
Amen. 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 Amina.
Tufungue Warumi tuone.
Tufungue Warumi. Tufungue Rumi 8:5 mpaka 16.
Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 16.
Ndio. Mpaka 16. Ndio.
Anasema, kwa maana wale waufuatao mwili
Anasema kwa maana wale wanaofuata mwili
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao roho
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatayo roho.
huyafikiri mambo ya roho.
Hebu ni roho gani namzungumzia hapa?
Herufi ndogo.
Ni roho gani?
Herufi ndogo.
Ni roho aliyoko ndani yako ambaye ni partner na mwili wako.
Amen. Amina.
Amen. Yaani ni roho ambaye ni kiunganishi ndani ya mwili wako, sio roho wa Mungu.
Amen. Amina.
Ni roho ambaye ni mtu mwenyewe ndani yako,
Amina.
ambaye pasipo hiyo roho basi mwanadamu ni mfu, amekufa. Simenipata vizuri? Ambaye ni tofauti na Roho Mtakatifu.
Amina.
Ni roho ambaye Mungu alimweka ndani ya mtu, ndani ya mwili wa mtu, ili azungumze na mtu kupitia huyo roho. Yaani Mungu amemweka roho ndani ya mtu, lengo na kusudi anapokuja kuzungumza na mtu azungumze kupitia huyo roho. Mungu hazungumzi na mtu kwa njia ya damu na nyama. Nikizungumza damu na nyama, maana nazungumzia mwili. Mungu anazungumza na mtu kupitia roho wake.
Anasema, kwa maana wale wafuatao mwili
Anasema kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili.
huyafikiri mambo ya mwili, bali wale wafuatao roho.
Anaposema afuatayo roho huyafikiri mambo ya roho, maana yake atakayefuata mambo ambayo Mungu aliyapanda ndani ya roho. Kwa sababu roho ya mtu inatamani kumpendeza Mungu.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Inatamani kutembea na Mungu.
Amina.
Inatamani kuishi na Mungu.
Amen.
Inatamani kukaa na Mungu.
Amina.
Lakini mwili wa mtu hautamani kutembea na Mungu.
Ndio Jesus.
Unatamani upate vitu vya hapa duniani.
Amina.
Unatamani ufurahishwe. Mwili leo unatamani kufanya vitu ambavyo vitapingana au vitashindana na roho wako.
Amen.
Roho inatamani kufanya vitu ambavyo vitampendeza nani? Mungu. Na ndio maana roho ndani yako akiona umevipa kipaumbele vitu vya kimwili anakosa nguvu.
Amen.
Roho analala, anatulia. Ndio maana Daudi anasema, Mungu uiamshe roho iliyotulia ndani yangu.
Yeah.
Anasema mwili unafikiri mambo ya mwili.
Anasema mstari wa 6 anasema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani.
Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, nia ya roho Andika. Andika. Kuna dhamiri ya mwili, pia kuna dhamiri ya roho. Kuna dhamiri ya mwili, pia kuna dhamiri ya nini? Ya roho. Dhamiri ya mwili inakupelekea kwenye umauti au ni mauti. Naposema dhamiri ya mwili, makusudi ya mwili, mapenzi ya mwili, nia ya mwili. Ukiupa kipaumbele mwili wako vile unavyotaka, vile unavyopenda, maanake moja kwa moja unayaendea mauti au unayaishi mauti. Lakini ukiipa kipaumbele roho, nia ya roho, dhamiri ya roho, makusudi ya roho, mapenzi ya roho ndani yako, kusudi la Mungu kuachia roho ndani yako, dhamiri yake ni kwamba uwe na uzima milele. Ndio maana ndani ya mtu kuna vitu viwili vikuu au vitatu. Sema amen.
Amen.
Cha kwanza, kuna kitu ambacho tunakiita roho.
Sio Roho Mtakatifu, sio Roho aliye Bwana. Huyu ni roho aliye mtu, ambaye huyu roho aliye mtu ametoka wapi? Aliyetoka mbinguni. Yeye hakuingia ndani ya mtu kwa njia ya kufinya. Yeye sio mwili, bali yuko ndani ya mwili. Sema amen.
Amen.
Umepata vizuri?
Amina.
Anakaa ndani ya mwili. Sasa huyu roho ana kusudio lake, ana matamanio yake, ana nia yake, ana dhamiri yake, dhamira yake, vile anavyopenda kuwa, na dhamira yake ni njema. Roho ndiye aliyebeba dhamira njema ndani ya mtu, ndiye aliyebeba nia njema ndani ya mtu. Ukiona unawaza kutenda yaliyo mema, kufanya yaliyo mema, kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo mazuri, ujue ni Roho anataka uwe na uzima katika hilo. Ukiona unataka kutenda yaliyo mema, lakini inaingia jambo lingine la kufanya usitende lile lililo jema, linakushirikisha utende lililo baya, ujue hiyo ni nia ya mwili.
Amen.
Ambaye haipendi upige hatua katika hilo. Nenda ibadani, usiende. Amen.
Amen.
Lala. Nenda ibadani, usiende. Lala. Roho, nia ya roho, nenda ibadani ili uwe na uzima.
Amina.
Nia ya mwili, usiende ibadani, upumzike ili ukabwe usiku uendelee kuminywa.
Jesus.
Nia ya roho, toa fungu la 10. Amen. Ili nikubarikie, ili usiwe hivyo ulivyo. Nia ya mwili ni hela nyingi, punguza, usitoe yote. Nitatoa mwezi unaokuja. Nia ya nini? Ya mwili. Lengo ni nini? Ili uwe na mauti kwa kipengele hicho cha uchumi. Nia ya roho, mjibu kwa upendo mwenzako, usichukie. Nia ya mwili, kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni Mungu? Kwani usipomjibu vizuri kuna shida gani? Ni Mungu yeye. Nia nini? Ya mwili. Nia ya roho, nia ya roho, hebu msamehe, msamehe. Nia ya mwili, zote ni nia. Mara ya kwanza nilimsamehe, mara ya pili nilimsamehe, ataniona mimi ni mjinga, na muonyesha filipu hii. Nia ya roho, nia ya roho, usizini, oa, olewa. Nia ya mwili, kwani ngapi hajaoa hajaolewa, afu na wachumba natoka toka tu, hakuna shida. Nia ya roho, usifanye hivyo. Nia ya mwili, fanya. Sasa hii nia ya roho imebeba uzima ndani ya mtu.
Amina.
Yaani uzima ndani ya mtu uko ndani ya roho.
Amen.
Umauti ndani ya mtu, kufa kiuchumi, kufa kiroho, kufa kihisia, kuko ndani ya mwili. Unahitaji kupiga hatua kiroho kama mtu wa kanisa, kama mtu wa Yesu Kristo. Unahitaji uwe na uchumi mzuri ulio bora, ulio safi. Unahitaji uitii roho kuliko mwili. Kadri unapoitia nia ya roho, ndivyo